Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Jehova kwa neema yako tena ambayo umetupatia watoto wako kuja nyumbani mwako kwa ajili ya neno lako. Na kwa wasaa huu tena tuko mbele zako, ewe Roho Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako, wewe ambaye ni mwalimu wa kuweza kutufundisha kwa kila ambacho unakitoa kwa Kristo, uweze kutupasha habari na kila ambacho Bwana umekusudia kutujenga katika siku ya leo. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaenda kuhitimisha somo letu ambalo leo utakuwa ni mfululizo wa tatu au siku ya tatu ya somo letu ambalo lina kichwa kikuu cha somo kinachosema umuhimu wa kujua kusudi la kuumbwa kwako. Umuhimu wa kujua kusudi la kuumbwa kwako. Na tulianza wiki mbili zilizopita na leo tunaenda kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa wiki iliyopita tuliangalia kipengele kinachosema jinsi ya kujua kusudi la kuumbwa kwako, na tukaona vitu kadha wa kadha mahali pale ambavyo sina haja ya kuvirudia, ili tuingie kwenye kitu kipya. Na kama ndio mara ya kwanza unalipata somo hili, yamkini ni YouTube au mahali pengine, fuatilia mtiririko kutokea somo la kwanza na hatimaye leo ni somo la mwisho katika mfululizo huu. Na siku ya leo tutakuwa na kichwa kinachosema mambo yanayoweza kukuzuia kuishi katika kusudi. Mambo yanayoweza kukuzuia kuishi katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo yanayoweza kukuzuia kuweza kuishi katika kusudi. Na kwa maelezo tu mafupi sana, yamkini kwa ambao hatukuwa nao huko nyuma, tunaposema kusudi, maana yake ni ile sababu ya Mungu kukuumba wewe. Kama umeumbwa na Mungu, hujaumbwa kwa bahati mbaya na hujaumbwa ili mradi tu uwepo. Badala yake kuna sababu ambayo Mungu anayo ya kuweza kukuumba na hatimaye ukawepo. Tulitoa mifano ya vyombo vinavyotumika kwa ajili ya kupikia, kuandalia chakula. Tukasema kuna kijiko, kuna mwiko, kuna upawa na vitu vingine, lakini kila kimoja kinafanya kazi kwa nafasi yake kwa lengo moja la kutayarisha au kuandaa chakula kuweza kulika na mtu husika. Sasa hali kadhalika hata sisi wenyewe, Mungu kwa jinsi alivyotuumba, ametuumba kwa namna na kwa jinsi ambavyo anataka tuweze kutumika. Kila mtu mmoja mmoja, wa kike wa kiume, Mchina, Mjapani, Mwafrika, Mungu amemuumba kitofauti kabisa kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, na kila mmoja ana kusudi lake maalumu kuweza kutimiza hapa chini ya jua kabla hajaondoka. Na wewe ulioko hapa, mimi niliyeko hapa, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyatimize kabla hatujaondoka duniani kwa namna ya kufa au kutwaliwa kama Enoko na Elia walivyotwaliwa. Lakini kabla ya wakati huo kuna mambo ambayo tunatakiwa kuweza kuyafanya mahali hapa duniani. Lakini kwa sababu moja au nyingine, watu wengi wamekuwa wakifikia wakati wa kuondoka hapa duniani na hawajaishi lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwa kuwepo kwao hapa duniani. Kama ambavyo tulivyosoma kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale, na tukajikita mstari wa tatu, tukaona ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu alimjua Yeremia kabla hata hajaumbwa kwenye tumbo la mama yake, na kabla hajatoka tumbo la mama yake tayari alikuwa amemtakasa kwa ajili ya kazi maalum. Na kazi hiyo tuliona pale kwenye mstari wa 5 ambayo alikuwa anatakiwa Yeremia kuweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama ambavyo Mungu alimjua Yeremia kabla hajaumbika kwenye tumbo la mamake na akamtakasa kwa namna kumtenga kwa ajili ya ile kazi maalum, na ndivyo hivyo ilivyo kwako wewe na mimi. Lakini kwa sababu fulani fulani ambazo yamkini hatujapata uelewa mzuri kwa sababu ya makusudi ambayo Mungu ametuumbia, tumekuwa tukiishi kutokana na watu wengine tunavyoona wakiishi, Na badala yake tumekuwa tukiishi kwa kufuata mkumbo badala ya kuyaishi yale makusudi ya Mungu ambayo ameyaweka katika maisha yetu kwa kuzaliwa kwetu. Sasa kwa siku ya leo tutaenda kuangalia hiki kipengele cha mambo yanayoweza kuzuia kuishi katika kusudi. Kuishi kusudi ni jambo moja, kulifikia kusudi ni jambo lingine, na kulitambua kusudi nayo ni jambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishindwa kuviunganisha hivyo vitu, na badala yake unaweza ukalijua kusudi, lakini bado usiweze kuliishi, kwa sababu kuna namna fulani ya kuweza kufanya ili kusudi kuweza kuliishi hilo kusudi. Na kuweza kuliishi kusudi sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kukuzuia na kufanya kushindwa kuweza kuliishi lile kusudi. Sasa tutaangalia mambo machache, mambo matano tu siku ya leo ambayo tutaweza kuhitimisha nayo katika kipengele hiki, lakini mwisho wa somo hili ndio mwanzo wa kutembea kwenye lile kusudi. Haleluya! Haina maana kwamba tunapofunga ukurasa wa somo hili na wewe umefunga ukurasa wa kuyatendea kazi yale ambayo yanatakiwa kufanyika, na huo ndio mwanzo wa wewe kuanza kuyaweka kwenye vitendo ili kusudi yaweze kuwa halisi kama ambavyo tunavyotarajia kuweza kuyaona. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanya au kukuzuia wewe kushindwa au kufanya kushindwa kuingia au kuishi au kufanya kile ambacho Mungu amekukusudia kufanya. Na tunapozungumza kusudi lina mapana yake, kwa sababu Mungu alipokuumba hajakuumba tu ufanye kitu fulani ambacho wewe unafikiri unafanya, isipokuwa yana mawanda mapana. Na tukasema katika somo hili tutajikita hasa kwenye kipengele au kisehemu kidogo kwa habari ya kanisani. Tunasema kwa lugha ya kanisani kwa sababu ni lugha ambayo inafahamika kwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwepo kwako hapa JCC kuna kusudi la Mungu la wewe kuwepo mahali hapa. Sasa ukiacha yale mengineyo ambayo unaweza kutumia somo hili kuweza kuliweka kule na likafanya kazi kama ambavyo utalifanyia kazi hapa, na itakuwa na matokeo yale yale, kwa sababu zile process, zile hatua za kuweza kufanya kuweza kufanikisha haya ya kanisani ndio hizo hizo utakazoweza kufanya kuweza kufanikisha mambo ya nje. Sasa basi, ili kusudi ufanikiwe kwenye biashara, kuna mtu anafanya biashara huko au wote ni wakulima? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni mfanya biashara, mfanya kazi, au una namna nyingine ambavyo unavyofanya. Ili kusudi kuweza kuboresha au kufanya kwa ufanisi zaidi, hebu fuata hizi process au hizi hatua ambazo tumeelekezana, tunazidi kuelekezana. Inaweza ikafanya mahali kokote kule. Sasa kwa haraka tu, jambo la kwanza ambalo linaweza kukuzuia na kukufanya wewe kushindwa kuweza kuishi lile kusudi ambalo Mungu amekuumbia kuweza kufanya ni mazingira unayoishi. Mazingira unayoishi. Mazingira unayoishi. Katika mazingira unayoishi, hili linajumuisha vitu viwili. Katika mazingira unayoishi linajumuisha swala la eneo la kijiografia. Sawa? Sasa tunaposema eneo la kijiografia, pengine labda unaweza usinielewe vizuri, ninamaanisha yamkini wewe unaishi Temboni, unaishi Bokotimiza, unaishi Bokomnemela. Kuishi kwako Temboni, Bokotimiza au Bokomnemela inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya wewe kushindwa kuishi kwenye kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kwenye yale maswali manne ambayo tulijiuliza siku ya kwanza, kulikuwa na kipengele cha kwamba ni wapi hilo kusudi unatakiwa kulitekeleza. Maana yake ni kwamba kama upo mahali ambapo sipo ambapo Mungu amekuumbia kutekeleza hilo kusudi, hautaishi lile kusudi. Na tukaona kwa habari ya Yusufu, kusudi lake alikuwa anaenda kulitimiza kwenye nchi nyingine, nchi ya Misri, lakini ilikuwa ni nchi ya ugenini ambako yeye hakuzaliwa na wala hakutegemea kuweza kuishi, lakini ndiko huko kusudi lake lilikuwa limeumbiwa kuweza kutendeka. Kwa hiyo swala la mahali unapoishi au mazingira unayoishi inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya wewe kushindwa kuishi au kutembea kwenye ile kusudi ambalo Mungu amekuumbia kufanya. Lakini katika mazingira pia kuna jambo la pili.
Na jambo la pili ni watu wanaokuzunguka. Ni watu wanaokuzunguka. Watu unaoishi nao Bukomemela ni tofauti na kama ukienda kuishi Temboni, utakuta watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la mazingira linaunganisha vitu viwili, eneo la kijiografia, lakini pia na watu wanaokuzunguka kwenye hayo maeneo. Kuna vitu ambavyo huwezi ukavifanya na ukafanikiwa kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Huwezi ukafanikiwa kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa basi, tukiangalia mfano wa ndugu mmoja ambaye ni Ibrahimu kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Tunamwona Ibrahimu akipewa maelekezo na Mungu ya kwamba kuna jambo anatakiwa alifanye ili kusudi Mungu aweze kutembea katika lile kusudi lake ndani ya Ibrahimu. Kwa hiyo basi, kama Mungu amemwelekeza kufanya hivyo, badala yake kama asipotekeleza lile ambalo Mungu amemwambia kufanya, lile kusudi la Mungu ndani ya Ibrahimu haliwezi likafanya kazi. Na niombe nipate mic kwa mchungaji pale ili kusudi tuweze kupata sauti vizuri. Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili.
Haleluya, nitasoma.
Ndiyo.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atoke kutoka mahali alipokuwa akiishi kwenye mahali ambapo ni mazingira ya kwao, mazingira ambayo ni familia, mazingira ambayo ameyazoea, amezaliwa mahali pale, amekulia pale, anajua chocho zote, anajua kona zote, anajua maji yanapatikana wapi, akisumbua kama kuna maji ya bomba, visima viko wapi, kama ni mifugo anajua sehemu gani kuna malisho na vitu vingine vyote, kwa sababu amekulia kwenye hayo mazingira, anajua changamoto zote za mazingira hayo. Lakini kujua mazingira anapoishi ambayo amezaliwa hapo, kwa Mungu sio sababu ya kumfanya au kumshawishi kuweza kutekeleza ile kusudi ambayo ameliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapo Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba atoke kwenye ile mazingira ambayo ameyazoea na anayajua vizuri, lakini kwa ajili ya kusudi la Mungu aliloweka ndani ya Ibrahimu haliwezi likatendeka na kufanikiwa kwa mazingira aliyopo, mazingira ambayo yeye anayajua kisawasawa. Lakini kama haitoshi, kwenye mazingira hayo lazima kuna ndugu, jamaa na marafiki. Maana yake kama kuna mahali umezaliwa hapo, kutakuwa na kina baba mdogo, kutakuwa na mashangazi, kutakuwa na wajomba. Na kwa miaka hiyo watu walikuwa hawaoani kama leo hii. Msukuma anaenda kumuoa Mchaga, ilikuwa mtihani. Sasa hivi ni sawa, inawezekana, lakini kwa enzi hizo ilikuwa ni swala ambalo ni gumu. Maana yake wajomba na mashangazi, mababa mdogo na watu wengine wote mnajikuta hapo kwenye kijiji kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale marafiki wote ambao amekuwa nao na watu wote anafanya nao vizuri, kiasi kwamba hata kama anakwama hapa, anajua naweza nikaenda kwa mjomba nikaomba debe la mahindi nikaweza kupata, nikala nikaishi vizuri, siwezi nikalala njaa. Nikikosa kwa mjomba nitaenda kwa shangazi, nikikosa kwa shangazi nitaenda kwa mama mdogo. Lakini hiyo sio sababu ya Mungu kumshawishi na kumfanya aweze kutekeleza lile kusudi ambalo ameliweka ndani ya Ibrahimu. Na badala yake anamwambia atoke aende mahali ambapo yeye mwenyewe hapajui. Atoke aende mahali ambapo yeye mwenyewe hapajui, kwa sababu Mungu anamwambia atoke hapo aende ambapo Mungu yeye mwenyewe anajua atampeleka wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukisoma ule mstari wa pili, anamwahidia ahadi kede kede ambazo atazipata baada ya kutii lile elekezo au ile maelekezo ambayo Mungu amempatia, ikiwa ni pamoja na kuongezeka, kuwa taifa kubwa, kuwa baba wa mataifa na mambo mengine kede kede. Kwa hiyo sasa asipotekeleza swala la mstari wa kwanza na kuondoka au kutoka, yale ya mstari wa pili haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo na wewe yamkini umetoka ulikotoka huko kijijini kwenu, si mkoa gani, na hatimaye leo huko pwani hapa, yamkini ni katika kusudi la Mungu kuweza kukusogeza kwenye mazingira ambayo utalitekeleza na kuishi ile kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi sio wakazi wa kijiji cha Bokomnemela? Ehe. Tunaona ni wengi. Inaweza ikawa ni theluthi ya kanisa, si ndio? Lakini mahali walikotoka kuna makanisa, si ndio? Haleluya! Kuna makanisa na wamepita njiani huko kuna makanisa, na wamepita Bokomnemela pale kuna makanisa. Yamkini wasingejichosha kutembea kufika mpaka huko porini porini ndani ndani huko. Na kuna makanisa mengine mazuri yamejengwa kwa matofali yana nakshi nzuri. Haleluya! Lakini kusudi la Mungu ndani yao sio hayo makanisa yaliyojengwa vizuri, sio yale makanisa ambayo yako jirani na mahali wanapoishi. Mungu amekusudia mahali fulani ambapo watakuwa tayari kutii na kumuvu kwenda kule mbali, na ndio kusudi la Mungu ndani yao linaenda kutimia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani swala la mazingira ni muhimu sana. Ni mazingira gani na ni watu wangapi au watu wa namna gani wanaokuzunguka? Tuseme kinini? Okay, acha niseme hivi. Wanasema watu gani? Wewe utawatafasiri watu gani? Wanasema kwamba ukitaka kujua tabia ya mtu, angalia marafiki zake watano, tabia zao zikoje. Ukipata tabia za wale marafiki zake watano, tayari umeshapata tabia ya huyo mtu ambaye amezungukwa na hao watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni kwamba watu wanaokuzunguka wana mchango mkubwa sana ya kukutengeneza wewe kwa jinsi utakavyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama una marafiki ambao sio waliookoka na ndio kampani yako kubwa, kuna hatari kubwa ya wewe kufa kiroho. Kuna hatari kubwa ya wewe kufa kiroho. Sina maana ya kwamba tusiwe na urafiki na watu ambao hawajaokoka, hapana, kwa sababu kuwa nao urafiki ni sababu mojawapo ya kuwafanya wao kuokoka. Ninachozungumza ni kwamba ile kampani yako ya kupiga stori, kampani yako ya biashara, kampani yako ya mambo yote nini na nini, ni watu ambao hawajaokoka. Kuna hatari kubwa ya wewe kuwa kama wao. Na hata kama wewe upo kanisani, lakini kampani yako ya watu wa kanisani ni wale wasengenyaji, yaani wale wasengenyaji usiwajua, alafu ndio kampani yako ya kutengeneza magenge ndani ya kanisa, na wewe muda sio mrefu utaingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa wanaweza kuwa ni ndugu, wanaweza kuwa ni watu wa karibu kabisa kama wazazi. Na wazazi mara nyingi kama sio mara zote, mara nyingi kama sio mara zote, nia yao ndani ni njema. Lakini je, ni sahihi? Hiyo ni jambo lingine. Nia ya mzazi inaweza kuwa ni njema kabisa ndani yake, lakini swala la usahihi wa ile nia kama sio sahihi, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujue lipi ni jema na lipi sio jema, lipi ni sahihi na lipi sio sahihi, ili kusudi hata kama ni mzazi atakwambia na unajua hili sio, uwe tayari kutolitii, lakini kwa hekima usimvunjie heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na yamkini anaweza kuwa ni mke au mume, anaweza kuwa ni sababu ya wewe kukufanya kushindwa kuishi lile kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Na inaweza ikawa nia yake au sababu zake ni njema, Lakini je, ni sahihi kwa muktadha wa Mungu? Hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia sana. Lakini pia hapo kwenye mazingira, tukiingia kwenye mazingira sasa hivi, ulimwengu umeshakuwa kijiji. Yaani ulimwengu yaani uko hapa, uko hapa hivi, uko hapa. Ukitaka kujua vita vya Ukraine na Urusi vinaendeleaje, unashika smartphone yako unaangalia, kama vile wale wanga wanavyotumia zile satellite zao. Hii weka tu bado, alafu unacheki mambo yanaendelea. Kwa hiyo pia masuala ya mtandaoni pia yanaweza yakakufanya wewe kuishi au kukupeleka nje la kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako. Kwa hiyo pia ni kuwa makini sana. Unapoingia mitandaoni unaangalia vitu gani? Unafuatilia wakina nani? Na kama una smartphone na una bando, vitakuja vitu ambavyo hata hutaki kuviangalia, vitakuja tu. Yaani kwenye macho yako vitakliki tu, yaani vitakliki. Kwa hiyo ni uchaguzi wako kuendelea kuviangalia au kuvipotezea na kufuatilia vile unavyotaka kufuatilia. Unaweza ukaingia asubuhi mtandaoni kwamba niingie tu labda dakika 10, unashangaa masaa mawili yamekata. Ilikuwa tu bando limo. Haleluya. Kwa hiyo kama unashindwa kujicontrol, inaweza ikawa ni mazingira ya wewe kutoa kwenye ile kusudi la Mungu na kupeleka mahali ambapo siko kabisa. Masuala ya ushoga na mambo mengine yote na tabia mbaya, watu wanajifunzia huko kwa mitandaoni, wanatafutana huko kwa mitandaoni, wateja wao na washikaji zao wanatafutana huko kwa mitandaoni, biashara wanafanyia huko kwa mitandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia mitandao ni mazingira ambayo yanaweza kufanya wewe kuishi au kutoishi kwenye ile kusudi ambalo Mungu amekusudia. Twende pointi ya pili. Pointi ya pili ambayo inaweza kufanya wewe kushindwa kuishi kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekusudia ndani yako ni kung'ang'ania kwenye jambo ulilolizoea. Kung'ang'ania kwenye jambo ulilolizoea. Kung'ang'ania kwenye jambo ulilolizoea. Kwenye mabano andika comfort zone. Kama hujui kwa Kiingereza wewe andika hiyo kwa Kiswahili. Comfort zone. Kung'ang'ania kwenye jambo ulilolizoea. Kwenye mabano comfort zone. Kuna mambo ambayo ni mapya kwako na yamkini ndio hayo Mungu ameyakusudia kuweza kuyafanya kwa maana ya kutembea kwenye kusudi lako. Lakini kama kuna mazingira ambayo umeyazoea, inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuzuia kwenda nje ya yale mazingira uliyoyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukiangalia mfano wa ndugu wawili kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuna ndugu wawili hapa tunawakuta. Na hao ndugu ni Sauli pamoja na Barnaba. Sauli pamoja na Barnaba. Sauli baada ya kuokoka na kupata mafundisho alikaa pamoja na watu ambao wameokoka kama yeye. Lakini mahali alipokuwa amekaa hapakuwa mahali ambapo alitakiwa kutembea kwenye kusudi lake. Na kazi aliyoifanya au huduma aliyoifanya wakati akiwa pale haikuwa ile ambayo Mungu amemkusudia kuweza kutembea kwayo. Somaji wangu umefika mahali hapo?
Amina.
Haya, tusome.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, Wakawaacha waende zao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa hawa ndugu wawili, Sauli na Barnaba, walikuwa ni manabii, wamekaa katikati ya manabii, lakini ndani yao ile position haikuwa yao. Na hata wewe unaweza umekaa kanisani kwa sababu tu kuna watu fulani wamekaa katika namna fulani na wewe umekaa kinamna hiyo, lakini sio mahali pako au namna yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni comfort zone yako, yakawa ni mazingira ambayo wewe unajiona uko salama. Kwa mfano, yawezekana wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa ndani yako kuna karama kwa neema ya Roho Mtakatifu ya kutoa mapepo, kwa mfano. Lakini ukiangalia watu wakifanya hiyo huduma ya kutoa mapepo, unaona kama wanapigwa mateke, yani kuna fujo nyingi, sio kuna nini, halafu kuna stori za kuogopeshana kwamba mapepo yanarudia, ukiyatoa yanakurudia. Kuna stori nyingi nyingi, lakini wewe unasema kwa huko mimi hata tena napiga makofi kabisa. Kwenye kupiga makofi tutapiga sana. Kwenye kusifu tutarukaruka pamoja, lakini kwenye kukemea au tuachie akina furaha. Sasa hiyo inaweza kuwa comfort zone yako ya kupiga makofi. Unaona ni mahali ambapo pana kutosha, lakini kumbe ndani yako kuna kitu cha ziada ya kupiga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapo tukatengeneza karatasi hizi ambazo zitatusaidia kutoka kwenye hizo comfort zone zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kujaza hii haina maana kwamba unajaza kila unachokifanya. Hata kama hujawahi kukifanya kabisa, wewe jaza, lakini unasikia ndani yako unaweza kukifanya na kuna wito wa kukifanya. Tutatengeneza mazingira ya kuweza kukifanya kifanyike.
Amina.
Sasa usipojaza tutafanyaje sasa? Tutafanyaje usipojaza tutafanyaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaweza ikawa ni comfort zone yako mahali fulani. Joshua, kuna kitu cha tofauti kipo ndani yako. Sawa? Yaani kuna kitu fulani mimi leo nimekiona. Sijawahi kukiona, leo nimekiona. Alafu mwishoni tutajaribu tuone kama kimo kweli au vipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu familia mzee Chuku, yaani mimi ninaitamani wewe. Yaani unajua hii familia inaweza ikaanzisha kanisa na yaani ikawa yaani sijui ikawaje. Waimbaji wapo, wahubiri wapo, wanini wapo, wanini wengi. Jamani. Yaani ni neema ya ajabu. Lakini pia nina imani hawa watoto wametengeneza kwenye msingi ambao tunauona leo. Na hata sisi watoto wetu tunaweza kuwashepu na kuwatengeneza kama tunavyowaona hawa na kuwatamania. Hata kama wasiwe kama hawa, lakini kuna namna wanaweza kuwa bora zaidi alivyo kwa sasa watoto wetu. Inawezekana, inawezekani.
Inawezekana.
Wazazi, inawezekana, inawezekani. Basi tufanye na sisi.
Amina.
Tufanye na sisi. Sio kuwatuma tu sokoni, kuwatuma tu maji hivi na hivi. Kuna vitu vya ziada ambavyo vina hazina kubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ni comfort zone. Kwa mfano, kwenye biashara, ukitaka kuwa mfanya biashara uwe ni risk taker. Uwe ni risk taker. Uwe ni mtu wa kuchukua hatari. Kwenye biashara, jambo la kwanza ni kuikabili hatari. Kwa sababu unapozungumza biashara ni solution ya matatizo. Kwa hiyo unaingia kwenye matatizo alafu unatengeneza pesa. Si ndio? Kwa hiyo kama ukiogopa kufanya biashara, maana yake umeogopa kusolve matatizo ya watu. Maana yake na hela hautazipata. Mzee kiongozi upo baba? Ufugaji wetu wa kuku unaendeleaje? Vibaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa anyway, Lakini inaweza ikawa sio yako kutoka ndani, lakini pia inaweza ikawa ni somo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Walikufa kuku wangapi? Karibia 70. Sasa mimi nilipoteza kuku wakubwa miezi miwili na nusu, wakubwa wa kuuza 10,000 bila shida. Kuku walikuwa 250. Hao wakubwa hao. Alafu kulikuwa na wengine wadogo wadogo wa wiki 3, 500 na sehemu. Wote, wote, unajua wote, wote. Alafu wakati huo nimeshapokea advance 400,000 kwa mtu kwa ajili ya hao vifaranga wadogo wa wiki 3. Kwa hiyo wote wameondoka, alafu na pesa inatakiwa niilipe. Lakini mpaka kesho ninatamani kufuga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo ni kuchukua hatari. Hiyo ni kuchukua hatari. Kwa sababu swala la hatari mimi ndio ninaona kuna mchongo hapo.
Amina.
Ninaona kuna fursa hapo. Wakati wengine wanaona swala la utumishi ni mzigo na wengine wanakimbia na kufunga makanisa. Ndipo hapo watumishi wanatakiwa kuingia hapo sasa, ndipo kuna mambo ya kufanya.
Amina.
Mahali ambapo watumishi wengine wamekimbia wachawi, hapo ndipo pakutia miguu, kwa sababu kuna hazina, kuna vitu vya kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wapo hapa jamani? Wachungaji wapo? Jamani. Okay, najua wapo lakini tu hawajatambua kama wapo. Sawa? Wapo lakini hawajatambua kama wapo. Au hawajakubali kama wapo. Utakubali tukifika wakati. Kwa hiyo hii inaweza kuwa comfort zone yako, comfort zone yako. Mazingira ambayo unaona mimi nifuge tu vikuku viwili vitatu vya kienyeji vinatosha. Sitaki stress. Lakini kwenye vikuku viwili vitatu vyako hapo ndipo kuna stress. Unanipata? Kwa hiyo nachukulia mfano wa ufugaji wa kuku, lakini ukiingiza kwenye utumishi mahali popote penye changamoto kubwa, kama tulivyoingia kule mtaa gani kule kwa chumba sijui nini. Tulienda kupiga mikate kwa Majaliwa kule. Panatoaje kule ndani nani? Kulikuwa na changamoto ya wachawi wanasumbua usiku. Lakini chakutwa lakini kuna changamoto ya wachawi. Sisi hapo unaona ndio kwenye pa kufanyia kazi sasa hapo. Tukatia miguu huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ya kutoka kwenye comfort zone yako na kuingia mahali ambapo wengine hawaingii na wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni waimbaji humu ndani? Waimbaji wapo. Mchungaji alitangaza jamani, Jumamosi mazoezi ya praise, njooni tujifunze. Wangapi wameshakuja? Wapya, wacha wale waliotuliwazoea wapya. Kwa hiyo sasa kama umenyosha mkono, maana yake kuna hatua ya kusogea kwenye mazoezi. Na hapo unaweza ukajikuta wewe kumbe ni mwimbaji, ulikuwa umejisahau tu mahali. Lakini kuna kitu cha tofauti ndani yako ambacho yaani ukikuwa unasema ewa, ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakumbuka mkutano wangu wa kwanza kuhubiri nje ulikuwa ni wa siku ile JCC imekuja kwa kutimiza. Nakumbuka? Nakumbuka. Nakumbuka niwaibie siri kidogo. Unajua siku hiyo mimi nimejiandaa toka asubuhi. Toka asubuhi mpaka nimechelewa kwenda ibadani. Ibadani nimeenda si kama nusu saa baada ya kuisha. Ninajiandaa kwa mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani napanga havipangiki, ninafanya hivi haviingii. Nani nilikuwa nahubiri lakini nje baba nilikuwa sijawahi. Sasa JCC imetia kwa kutimiza shaka. Na mimi ndio mwenyeji. Wenzangu wote hawapo. Na mimi ndio mwenyeji. Mchungaji akanisakizia, so mwenyeji tupige. Mwenyeji tupige. Nimejiandaa toka asubuhi mpaka mchana, lakini bado ujasiri wa kusimama sina.
Nilisimama kwa kujikakamua tu, yani kwa kujikakamua. Nilipiga kama dakika 5 hivi nafikiri. Mchungaji nakumbuka, nilipiga kama dakika 5. Yaani dakika 5 zenyewe yani nimesweti. Bwana, mbona haraka? Imetosha. Kumbe mzee yani nimeishiwa, yani hapo ndo nimeishiwa, nimefika mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi si unaona mpaka imetosha sasa, imetosha sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyejiandaa asubuhi mpaka mchana alipiga dakika 5 na akasepa. Lakini leo hii wewe nichukua sasa hivi sijajiandaa unisimamishe pale, masaa mawili yanaisha na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu comfort zone yangu ilikuwa ni ndani, lakini nje haikuwa comfort zone yangu, ni mazingira mapya. Na wewe ndani yako kuna mazingira mapya ambayo unatakiwa uchukue hatua.
Amina.
Unatakiwa uchukue hatua. Anza hata kidogo, kama ni kuhubiri, anza hata kule kwa dakika 5 hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama umezoea ndani, twende nje, na kama umezoea nje, njoo na ndani.
Amina.
Kote kote huo full package. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana, inawezekani?
Inawezekana.
Inawezekana. Na ndipo pa kuanzia. Siku tumeenda kwa kutimiza, kulikuwa mkutano mwingine pale, mchungaji akapata dharura ya mkutano, kikao sikii watu wapi Tembwe. Na tulikuwa hatujajiandaa kwamba tutahubiri sisi tuliohubiri. Tulikuwa tunategemea mchungaji atapiga, mchungaji atapiga. Alikosa mchungaji, Kennedy yupo atapiga. Mchungaji anafika pale anatuaga kwamba jamani, vifaa hivi hapa, kila kitu hiki hapa, kazi kwenu, mimi nimepata dharura, nina kikao. Hewa. Inakuwaje? Kennedy naye ana mafaili kwenye pikipiki, yani yako attention kwenye bahasha fulani, kwamba ana mtu anamsubiria, sio leo kutaka sijui ni kwa mpipa, si kwa macha, si picha ndege. Yaani muda wote hapa anasubiri tu simu anaondoka. Jambo vimeshakaa hapo na muziki unapiga. Tukakusanyana na kina Lasi, mimi na Sifa. Tukajipanga pale, kwa inakuaje? Kwa inakuaje? Kwa inakuaje? Kwa inakuaje? Nasema bana, poa, wewe anza, wewe anza. Haya, poa mimi nitaanza. Haleluya.
Amen.
Lakini nilipokuja kushika maiki, bwana we. Mambo yalikuwa yanaenda, mambo yanaenda, mambo yanatiririka, mambo bwana. Kwa sababu gani? Nimekubali kutoka kwenye comfort zone.
Amina.
Na wewe kuna comfort zone yako, unatakiwa utoke hapo.
Amen.
Utoke hapo na utaona Mungu akianza kufanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nilikuwa natamani niwashirikishe baadhi ya viongozi wa makanisa kule. Jamani vijana, mbona tumelala hivi makanisani? Hamna mikutano ya nje. Hebu tufanyeni basi, tujikusanye tu tunapiga mikutano ya nje. Kama halimu halimu. Kwao, kama halimu halimu. Nilifanya hivi na hivi kuorganize, lakini baadaye nikasema basi nimekuja JCC, bwana, ndio mahali penyewe. Na hapo ndio swali linajibika kwamba ni wapi?
Amen.
Wapi? Ni JCC. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe kuna mahali unatakiwa uchukue hatua na utaanza kuona Mungu anaweza kufungua. Anafungua milango, mapazia na kila kitu huko. Yaani mpaka. Mwezi wa 9 kuna mkutano mahali fulani. Kuna ratiba za hapa na kuna ratiba za kwingine. Kuna ratiba za Tabora huko. Na mpaka kuna ratiba za nje ya nchi huko.
Amen.
Yaani itakuwa hivyo. Na mimi ninatamani tuwe na vijana kutoka JCC.
Amina.
Ninatoka hapa mwenyekiti wa Injili JCC, ninakuwa na makamanda kadhaa tunaenda kufanya kazi mahali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nikichukua timu ya hapa, timu ya Kimisheni, timu ya wapi, Bwana, Tanzania itaitika.
Amina.
Sasa vijana wako wapi? John, Elisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu kwa hicho kitengo, yani ninapata kibali. Yaani ninapata kibali.
Kwa hiyo mimi ninapanga naye anahubiri, anaanza nani, anaenda wapi. Kwa hiyo mimi nikimchukua kijana KCC hapa lakini au ameiva. Ili mzoto siaibishane huko. Ninapoenda kwa mimi ndio ninapanga, wewe utahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tushabukie sasa hizo nafasi. Wakati ndio huu, tusilale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie pointi ya tatu. Pointi ya tatu inaweza kukufanya wewe kushindwa kutembea kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako ni kutokuwa na subira. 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 Kwa ile pointi ya tatu ambayo tunaona hawa ndugu wawili Sauli na Barnaba walikaa na kufanya huduma ya unabii, lakini haikuwa yao. Na baada ya maombi ya kufunga, Roho Mtakatifu anawatoa na kuwapeleka kuwa watendakazi wa mataifa huko kupeleka Injili. Na tunaona mahubiri mengi na nyaraka nyingi za Paulo ambazo ameandika zinatusaidia mpaka leo. Lakini angekaa mahali pale yeye kama nabii na yeye ni nabii, tusingezipata hizo mambo. Haleluya. Lakini baada ya kutoka kwenye ile comfort zone yake alipokuwa, tunaanza kuona mambo mazuri. Pointi ya tatu ni kutokuwa na subira. Tukisoma habari ya Ibrahimu kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 21, Mwanzo 21 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mwanzo 21 mstari wa 5 mpaka wa 7. Ibrahimu tumesoma kule pale Mwanzo ya kwamba Mungu alimuita kwenye mstari wa 12 mstari wa kwanza na wa pili, akamwahidia mambo kadha wa kadha kwenye mstari wa pili, lakini hayo mambo hayakutokea kesho yake. Hayo mambo haikuwa kufumba na kufumbua, ulikuwa mlolongo wa miaka mingi katikati, na hatimaye kwenda kuyaona kwa macho yanaanza kutokea. Zile baraka za utajiri amekuja kuziona baadaye, lakini hata kumpata Isaka ilikuwa shughuli. Na hatimaye leo hii tunazungumza habari ya taifa la Israeli. Lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na subira. Na tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 5 na wa 7.
Nasoma. Biblia inasema, naye Ibrahim alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Ndiyo.
Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahim Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Ibrahimu ambaye ameahidiwa na Mungu yeye mwenyewe vitu vingi kadha wa kadha, mali, utajiri, taifa kubwa na nini, lakini mtoto amekuja kumpata akiwa na miaka 100. Miaka 100. Miaka 100 ndo anakuja kumpata Isaka. Na bado hapo ni Isaka, bado kuna mwingine hapo, alafu ndo Yakobo atokee, hapo ndo taifa lianza kuzaliwa. Ni subira, subira, subira. Watu wengi wanakuwa na papara na haraka. Mungu amesema na yeye jambo fulani, unataka kesho litokee. Kuna mchakato hapo katikati. Kuna mambo mengine ambayo ni short term. Inaweza ikawa kwambia leo, wiki ijayo akatokea, au mwezi ujao au mwaka ujao. Lakini kuna mambo ambayo yanabaki kwenye mchakato, na ndani ya mchakato ukimesa kwa mahali, ukikosea mahali, hautayaona. Utabakiza tu ndoto kwamba Mungu alisema na mimi jambo hili, lakini haitatokea. Kwa sababu hapo katikati kuna muda wa mchakato na kupima wewe, je, unaweza ukahimili hizo sifa, huo ukubwa? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona watumishi wakubwa leo hii, kuna mchakato mrefu hapo katikati, Unaweza ukamwona pengine tu mwaka huu anaanza kuonekana, lakini ukifuatilia background yake kuna mchakato mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu wengi tunakosa kuwa na subira, na badala yake kama ni huduma ndio tunaweza kutafuta viambatanishi na makorokoro mengineyo ya kukubusti kuweza kufanya kile ambacho umesikia ndani yako Mungu amesema unatakiwa kufanya. Kumbe siyo sahihi, siyo hivyo. Kuna mchakato na kuna subira, kuna muda wa kusubiri, kuna muda wa matengenezo, kuna muda wa maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe ukiwa mwaminifu kwa Mungu, na Mungu atazidi kujifunua ukurasa kwa ukurasa, ukurasa kwa ukurasa, hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako isipotee tumaini na imani ya kwamba siku moja itakuwa, siku moja itakuwa, siku moja itakuwa, siku moja itakuwa, siku moja itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamwamini Mungu mpaka kufa, siku moja itakuwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyoona JCC imeanza muda sio mrefu, si ndio? Lakini kuna mahali inasogea na kuna siku moja itakuwa. Sawa? Itakuwaje? Waulize wabeba maono wa JCC watakwambia, lakini nina imani siku moja itakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la subira, kuna miaka 100 huko mbele inakusubiri. Na hapa yani hiyo ni la kwako, yani ni la kwako. Ukicheza vibaya hapo katikati, kuna akina Hajiri hapo katikati. Unajua akina Hajiri, utatengeneza akina Ishmaeli na wala sio akina Isaka. Na Mungu hataki akina Ishmaeli, anataka akina Isaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani tulienda mahali fulani, kulikuwa na hizi NGO fulani, mambo sikia nini nini na nini na nini. Kulikuwa na maswali fulani ya mtu kwamba yani maono yako kwenye maisha yako unatamani kuwaje. Mimi katika maelezo nilisema tena kwa mchoro kwamba mimi kwenye maisha yangu ninatamani kumiliki kiwanda, kumiliki kiwanda. Na nikachora kabisa ule mchoro ninayokumbuka kiwanda. Kiwanda cha nini sijui, lakini sijui kiwanda cha sabuni, sijui kiwanda cha sukari sijui, lakini yani ndani yangu mimi nasikia kuna kiwanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alipokuja kutoka Shinyanga niliuliza swali moja. Aliuliza swali moja. Akasema okay, hayo yanaanza. Hayo kiwanda hicho kinakuja. Sasa siku moja nilikuwa nafuatilia umeme ule wa kama wa mama mchungaji. Sawa? Lakini nikaambiwa kwamba kwa mujibu wa umeme unaotumia nyumbani kwako ni umeme wa kiwandani. Jamani, kiwanda kimekuwa hakijawa? Sasa nasubiri nini? Sina tayari. Kinachobaki ni kuchochea sasa. Kuchochea kiwanda, kuchochea kiwanda, matokeo ya kiwanda yao. Kwa sababu unaweza kumiliki kiwanda lakini ikawa ni gofu, si ndio? Una kiwanda lakini ni gofu. Tunataka tuone matokeo ya kiwanda yakionekana. Sasa kiwanda tayari ninacho. Sasa ni cha sabuni, ni cha malimao, ni cha sukari, cha chumvi, lakini ni kiwanda. Kwa hiyo mimi nachofanya ni kuchochea yale matokeo ya kiwanda yaonekane. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kiwanda cha kiuchumi, kuna kiwanda cha kihuduma, kuna makiwanda mengine mengineyo na mengineyo na mengineyo, na ndivyo hivyo iwe kwako pia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mzee kiongozi, sinakumbuka siku ile umekuja, ulikuta majembe haya. Yalikuwa haya. Yalikuwa majembe manne. Lakini sasa hivi yameshakuwa haya. Haya majembe masita. Kwa hiyo tunaona kuna hatua ya kiwanda kinasogea. Haleluya.
Na ndivyo hivyo hiyo kwako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wacha tusogee pointi ya nne. Pointi ya nne ni kushindwa kufuata maelekezo. Kushindwa kufuata maelekezo. Mungu anapoweka jambo ndani yako, anakupatia na maelekezo gani? Ndani yake kunakuwa na swali la kwamba ni kwa jinsi gani. Kuna vigezo na masharti vya kuweza kuzingatia. Ukikosa kuzingatia vigezo na masharti, na yale matokeo hautayaona. Ukisoma kwa habari ya Samsoni, Samsoni mama yake alipewa maelekezo ili kusudi kumzaa Samsoni, ikiwa ni pamoja asinywe kilevi cha namna yoyote na wala asile kitu chochote ambacho ni najisi. Na mama yake Samsoni alifuata na akaelekeza asinyoe nywele mtoto, na akafuata na akazaliwa Samsoni ambaye tunamsoma na kumuona. Lakini ikaja kwa upande wa Samsoni, yeye akashindwa kufuata masharti. Masharti ambayo aliyabeba mama yake kwa miaka yote, mtoto Samsoni akashindwa kuyaishi, na badala yake lile kusudi la Mungu likafanyika kwa nusu, halikufikia tamati. Tunaona Samsoni akifa kifo ambacho sio mapenzi ya Mungu. Haleluya! Na mimi sitamani ufe kifo ambacho sio mapenzi ya Mungu kama hujatimiza kusudi lako au umelitimiza nusu, kwa sababu kuna maelekezo ambayo Mungu anatupatia kuweza kuyaishi. Samsoni akatoboa siri na hatimaye zile nywele zikanyolewa, japo baadaye Mungu alimrehemu na kumrejeshea zile nguvu na akaua walio wengi kuliko aliwahi kuwaua, lakini naye alikufa. Halikuwa kusudi la Mungu kufia mahali pale au kufa kwa wakati huo. Bado alikuwa na safari ya kuweza kufanya, lakini amekosea kwa kushindwa kutunza lile ambalo Mungu amemwelekeza kufanya. Kwa haraka, acha twende haraka haraka ili kusudi tufikie mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiangalia kwa habari ya Ibrahimu, Ibrahimu baada ya kufanya lile kosa la kumtafuta Ishmaeli kwa Hajiri, haijalishi ni wazo la mke wake, lakini je, wazo la Mungu linasemaje? Haijalishi Eva au Hawa amekwambiaje, je, wewe Adamu, Mungu amekwambiaje? Haijalishi mchungaji amekwambiaje, au mama mchungaji, au mzee wa kanisa, au mwenyekiti wa Injili, je, Mungu amekwambiaje? Haleluya! Tunamwona Ibrahimu anaambiwa na mke wake kwa habari ya kumpata mbadala wa Isaka, na yeye anafanya huo mpango na anapatikana Ishmaeli. Lakini kibembe kinakuja, huyo huyo aliyemwambia kumtafuta Ishmaeli kwa Hajiri anakuja kumgeuka na kumwambia mfukuze Hajiri pamoja na mtoto wake. Na Mungu anamwambia mtii na usikilize mke wako anachokwambia. Sasa Mungu amesema wewe utabisha. Eh? Ni kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kupata maelekezo ya Mungu, akapata maelekezo ya mke wake. Jamani, wake zetu mtushauri kwa hekima. Waume zetu jamani, na nyinyi mtushauri kwa hekima. Na watu wetu wa karibu mtushauri kwa hekima. Msitupeleke chaka. Sawa? Na tazama, ukiwa na uhakika kutoka ndani kwamba hili ni neno la Mungu na maelekezo ya Mungu, usiwe tayari kupindishwa kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Anayekwambia aenda kawa na nia njema kabisa, lakini yeye hajui kilichoko ndani yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wako tusoma Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10 mpaka wa 12. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10 mpaka wa 12. Tumalizie hapa, tuingie kwenye maombi kidogo kabla tuondoka nyumbani. Na tukiangalia kwa habari nyingine ya huyo huyo Ibrahimu, aliambiwa anatakiwa amchinje Isaka wake. Amemsotea, amempata kwa miaka 100, halafu Mungu anamwambia amtoe sadaka.
Yaani ni bora ingekuwa kutoa sadaka kama tunavyotoa leo, kwa tunamleta kanisani kama Samueli alipotolewa na Hana hivi, ye, lakini mzima. Amtoe sadaka kwa kumchinja yeye mwenyewe. Jamani, ngumu sio ngumu? Ngumu sio ngumu. Lakini kama ni maelekezo ya Mungu yamekwambia hivyo, hamna namna. Ni lazima kutii. Lakini uwe na uhakika ni sauti ya Mungu na ni Mungu anasema. Shetani asije akakupindisha sasa. Sawa? Kwa hiyo tunaona huyu ndugu Isaka anaambiwa kumtoa mtoto wake. Huyu ndugu Ibrahimu anaambiwa kumtoa mtoto wake wa pekee aliyemhangaikia na kumsubiria kwa miaka 100 na anatii. Na baada ya kutii, Mungu anatambua kwamba kweli wewe ni jembe langu. Lile ambalo ninaahidi kulifanya kwako lazima litimie. Lakini Mungu alimwambia miaka mingi, lakini hapo katikati kuna mchakato, ni pamoja na huo. Utapitia mazingira magumu, utapitia kukataliwa sana, utapitia kubezwa sana, lakini kama neno la Mungu limekaa mahali pake, halitapindishwa kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo hapo tunakuta ile 3G. Tunaikumbuka 3G. Girls, Glory, Gold. Sawa? Mahusiano, utukufu, mali. Inakaa hapo. Inakaa hapo. Kwa kuwa muda umeenda, sina namna ya kuielezea. Wewe chukue kama ilivyo. Kama hujaielewa unaweza kutafuta nikuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini lazima ufuate maelekezo. Lazima ufuate maelekezo. Sasa ni maelekezo gani lazima uyajue ili kusudi ujue misingi yako ya kufanya na kipi cha kutokufanya. Okay, tunaingia pointi ya mwisho. Joshua, niandalie biti ya Baba ninakuabudu. Haya, tunapomalizia pointi ya 5, tukijiandaa kuingia kwenye maombi ambayo nina imani kabisa kuna vitu huko ndani vinafukuta fukuta hivi, si ndio? Au hamna kinachofukuta huko? Wengine wanasubiri tu kuondoka nyumbani hapa. Haleluya. Lakini ninatamani kuona watu wachache, wawili, watatu, wanne, watano ambao watasimulia kwamba kwa lile somo la kujua makusudi ya Mungu ndani yangu, mimi kuna mahali limenisogeza na leo kuna kitu ambacho ninakiishi, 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 ninakiishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lecho mdogo wangu upo? I say, yaani wewe una kitu kikubwa ndani yako. Yaani usimame vizuri na Mungu tu. Yaani kaza buti na Mungu. Halafu miaka ya mbeleni huko hata kama utakuwa umesahau, lakini ukikaa vizuri na Mungu hivi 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 hivi. Sawa. Unajua kuna uhubiri mkubwa sana wa nani, wa Lecho. Sawa? Lecho ni mhubiri mkubwa halafu mzuri. Lakini tutatengeneza mazingira. Tutatengeneza mazingira. Kuna kitu kikubwa cha kuhubiri ndani yake. Habari ya kuimba na nini, hayo tunayajua na tunayaona. Kufundisha na nini tunayajua tunayaona. Lakini natamani hicho kitu cha kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kwanza kwa Mungu kwanza. Kwa Mungu pakikaa hivi, yaani vitu vyenyewe vinajipanga tu kwenye mstari. Alafu mambo yanaenda. Haya, pointi ya mwisho ni kushindwa kuhimili moto wa maandalizi. Kushindwa kuhimili moto wa maandalizi. Kushindwa kuhimili moto wa maandalizi. Bwana, kwenye maandalizi kuna moto. Tena moto moto kweli. Moto moto.
Andika hii mistari utasoma kwa wakati wako. Mwanzo sura ya 37, utaruka 38, tembea nayo mpaka sura ya 50 huko. Utasoma habari za Yusufu. Yusufu leo hii mara nyingi watu tunajua na kuona na kutamani yale matokeo, lakini ule mchakato wa mtu alikupita mara nyingi huwa hatufahamu. Lakini kwa Yusufu kwa sehemu tumeambiwa na kutazamishwa ni mtu ambaye alinyanyasika na kutelekezwa na kunusurika kuuawa, au ndugu zake walikusudia kumuua kwa kumtupa kwenye shimo afie humo, lakini kwa neema ya Mungu akachomoka, akauzwa. Baada ya kuuzwa akakutana na kisanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hapo maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo swala la kupita kwenye moto na changamoto haina maana kwamba Mungu amekuacha. Haijalishi unapitia kwenye matatizo ya namna gani, haina maana kwamba Mungu amekuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia kwenye mazingira yote magumu, lakini maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Kwenye shimo alikuwa pamoja naye. Kwa Potifa alikuwa pamoja naye. Akanusurika kubakwa. Jamani, wanaume nao wanabakwa? Eh? Au wanaume jamani hawabakwi? Akanusurika kubakwa. Mtoto wa watu, handsome boy kama John, akanusurika kubakwa. Lakini kwa kile alichokuwa nacho ndani yake akajua kuna maelekezo ya Mungu. Sitakiwi kumtenda dhambi, haijalishi nimevuliwa shati, nimekabwa na mke wa bosi, hapa lazima nichomoke. Na akachomoka. Na akachomoka. Lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Kesi ikaunguruma kwa bosi na akaonekana amenusurika kubaka. Kesi ikageuka na akatupwa gerezani. Lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Wakati judgment inatoka ya kwamba ana makosa anaenda gerezani, Mungu alikuwa anasikiliza na alikuwa pamoja naye, lakini gerezani aliingia. Kwa hiyo na wewe kwa matatizo na changamoto zozote zile utakazopitia au unazopitia kwa sasa, Mungu yuko pamoja nawe. Kinachotakiwa ni kufuata maelekezo ya Mungu. Mungu anasemaje? Kama ni kusamehe na kusahau, tii. Halafu kwa wakati ambao Bwana ameutaka mambo yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kama haitoshi, tunamuona Daudi. Daudi amepakwa mafuta ya kukaa kwenye nafasi ya ufalme akiwa kijana mdogo, akiwa machungani. Lakini baada ya yale mafuta alirudi tena machungani. Kule kule mfalme ajaye yuko anahangaika na kufukuzana na mbuzi kama Sara porini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimchukulie poa sana unapomwona machungani anakimbizana na mbuzi, ukafikiri siku zote atakuwa anakimbizana na mbuzi siku zote namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali unaweza kuwa unapitia kwa sasa, lakini ni mchakato ambapo kuna mahali unasogea. Huyu ndugu Daudi akiwa kule kule porini mashambani akihangaika na mifugo, kuna dubu, kuna simba na wanyama wakali walikuja. Kwa kile alichokuwa anafundishwa kule alikifanya. Kuna mazoezi aliyofanya ya kuwadhibiti simba na dubu, sio paka, simba sawa na dubu. Huyu dogo, huyu dogo. Unajua, isingekuwa yangekuwa maandikwa kwenye vitabu vya historia tunasema kwamba hizo ni tungo tu za story, lakini maandiko humo maana yake ni ya kweli. Aliwadhibiti simba na dubu na wanyama wengine wakali. Na hapo Mungu alikuwa akimpitisha kwenye mchakato wa kumtengeneza kumkabili Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amefika kwa Sauli, katika reference aliyokuwa nayo ni ile aliyofanya kule machungani. Lakini watu wengi hawataki kukaa machungani. Wanaona tayari kuna kaupepo fulani, wanataka wapae tu, wapae tu. Haiendi hivyo. Kwanza rudi porini, kuna dubu huko na simba, ukawashughulikie. Halafu sasa ndio kuna Goliati. Itakuwa ni pigo moja, wakina mama watapiga nyimbo na shangwe, halafu taifa zima litakujua kwamba wewe ni nani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kutembea kwenye mchakato.
Uwe tayari kupita kwenye moto, kwa sababu ni mchakato ambao utaenda kukuweka mahali ambapo ni pa juu. Simama mahali ulipo. Naomba wimbo wa kuabudu. Naomba wimbo wa kuabudu. Naomba wa kuabudu. Ninatamani kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako leo kitibuke. Leo kitibuke. Kwa dakika chache hizi. Leo kitibuke. Na hata kama hujui kama kipo, Roho Mtakatifu leo akakitibue. Na kuanzia hapa kianze kuchochewa na hatimaye kusimama mahali ambapo kinatakiwa kusimama. Yoshua, nikuombe hapa mbele. Njoo na mic, tuongoze wimbo huu.
Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Tuimbe Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu.
Lecho.
Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Tuimbe Baba, ninakuabudu. Baba, Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu Yahweh. Baba, ninakuabudu. Tuimbe Baba,
Baba, ninakuabudu.
ninakuabudu. Mfalme,
Baba, ninakuabudu.
Mtakatifu,
Baba, ninakuabudu.
Baba, tuimbe Baba,
Baba, ninakuabudu.
Mfalme,
Baba, ninakuabudu.
Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Tuimbe Baba,
Baba, ninakuabudu.
Baba,
Baba, ninakuabudu.
Yahweh, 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 you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You Kuna vitu vinatibuka huko ndani. Kuna vitu vinatibuka huko ndani. Kuna vitu vinatibuka huko ndani.
You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Yes.
You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Wastahili sifa za
Yes. Wastahili Bwana sifa za mioyo zetu.
na kuabudu
Tunakuabudu Bwana.
ni nyumbani kwangu Baba.
Bwana ulituumba tukuabudu wewe. Yes.
Mungu wangu
Mwabudu Bwana kutoka ndani. Mwabudu Bwana kutoka ndani. Muadhimishe Bwana. Muadhimishe Bwana kutoka ndani.
Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu
Wastahili na kuabudu.
uliniumba nikuabudu,
Na kuabudu.
Ee Mungu wangu, nakuabudu.
Yes. Yes. Yes.
Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Kuabudu Baba,
na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu
Yesu wangu,
Yesu,
wastahili
wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu,
sifa na kuabudu
Ee Mungu wangu, na kuabudu,
Baba,
Yesu.
sifa za
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuongoza kwa maneno kidogo, alafu kisha tutaingia kwenye maombi. Nitakuongoza kwa maneno na kisha tutaingia kwenye maombi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto wako, niko mbele zako, mimi mtoto wako.
Mimi mtoto wako, niko mbele zako, mimi mtoto wako. Asante kwa neno.